Wozolo, wozolo. So leo katika pitapita zangu za vichochoroni huku maeneo ya Illingen, Ujerumani, almaarufu Germanistan, ukipenda Germany. Nimeona hali ya anga imekuwa ni ya mshike mshike, ni mvua mvua, nitakuwaje ngurumo za radi, nyanda za juu mashariki mwa kaskazini, kusini na magharibi utakuwa na mvua ya manyunyu, na nyuzi zitakuwa ni 16 na kadhalika. Otherwise this is how it looks like when you are driving in the rain, baby. It's not yet winter, it's not yet winter. At least bado tuko kwenye summer summer, lakini naona autumn tunaikaribia mno. We are nearing autumn because as you see the trees can start changing the color of their leaves from green to, do we call it brownish or yellowish or dryish? Let's call them dry because the color, I don't know, I'm a color blind, I'm a man, eh? So what I mean is that tunakaribia kuingia autumn. Autumn ni ile kipindi ambacho majani mabichi yanakaukaga kwa miti, yanaanguka na miti inabaki kama shrubs, ili kwamba ama kuashiria wamekubali winter ije. The trees and the environment consents that it's ready for the winter ama for the cold season. Alafu sasa baridi inapokuja, barafu inapoanza kumwagika, inamwagika na kushika ile miti ikiwa haina majani yoyote, ni matawi tu. It's the tree and the shrubs, ama miti na matawi, alafu namna hii namna hii. Otherwise ndo naanza safari yangu hapa hivi. Nimetoka destination nyingine kushukisha mzigo, ikawa kuna mzigo mwingine pia unafaa kushukishwa. So saa hii nataka kwenda kushukisha mwingine, so napiga indicator ya kulia, natoka hapa ndo nipige turn mle, nipige kitu inaitwa, na sijaangalia hapo kama hii barabara inaruhusiwa gari kubwa. Godo, jam gani hizi tena, jam gani hizi? Kama kuna basi lazima gari kubwa itakuwa inakubalika. Mahali penye nimeona basi gari kubwa inakubalika. But hiyo jam of course ni ya maybe kuna ka junction, probably kuna traffic light or something. But anyway, it is the way it is. Tunaenda vivyo hivyo. Barabara ina unyevu, barabara ina utelezi, kumenyesha. Kama unavyoona kumenyesha, mandhari yanakaa ni ya mvua mvua. Tuko kwenye 9 degrees wasena, 9 degrees. We, gari zimeanza kutembea. Wacha wakati zitasimama hapo hivyo, nitasimama, nitachukua hii simu yangu niwarekodie dashboard muangalie we are at 9 degrees. Koligi anaingia, kumaanisha hii barabara inaruhusiwa koligi. Unaona mnyama unaingia hapo? Animal man, Mjerumani. Animal, animal. Hii ni TGX of course. TGX 18510, gari kubwa hiyo, 510 horsepower. So yeah, wacha nichukue hii simu. Unaona we are at 9 degrees Celsius. 9 degrees Celsius. Kibaridi kinashika vibaya mno. So hii ni ile weather tunasemaga weather for 3. Hii ni weather for 3. Unajua huko kwenu mnasemaga ati it's weather for 2. Huku inakuwa ni weather for 3. Yaani nyinyi wawili alafu mmoja mnamtuma akapigwa na baridi huko ndo ajue kukaa peke yake kama mwenda wazimu haifai. Yaani unamtoa nje ndo asikie vibaya ama ndo iwe funzo kwake kwamba hiyo rangi nyekundu lazima mtauliza, ustadhi, hiyo rangi nyekundu ni ya nini? Hiyo rangi nyekundu ni pedestrian crossing. Hiyo inaonyesha mahali penye raia anafaa kupitia akivuka. So usije kuuliza maswali, nimekujibu kabla. So tumesema it's weather for 3. Wawili mnafanya mambo yenu, alafu mnatuma mmoja aende akanunue mkate ama njugu karanga na huko apigwe na baridi akitaka kukauka huko akauke, ndo akae akijua kukaa peke yako kama mwenda wazimu ni kinyume cha sheria na ni hatia. Wozolo wozolo. So sisi hapa tunafululiza hadi kilomita 1.2 kwenye roundabout, tuchukue ile ya straight kufululiza. Maeneo tumesema yalikuwa ni ya Illingen, lakini tushapita Illingen. Sasa hivi tunaingia sehemu inaitwa Friedenstrasse. Hii barabara ni free ama ni ya Friedenstrasse. Hiyo kumaanisha Frieden Street. Hichi kibarabara kinajiita Frieden, so it's a Frieden Street. Kwa Kijerumani wanakiita Friedenstrasse. Hapa speed limit naona ni 90, wananiruhusia nitembeze gari babu kubwa. Alafu sasa mimi nataka tu muangalie mandhari venye yanapopendeza kukinyesha. When the road is wet, unasemaga wet? Okay, yeah. Tuassume tu unajua for you to be wet you have to be made wet. So by the way, the road has been made wet by the rain. It makes sense anyway. Tunafululiza fulufulu. Tunafululiza fulufulu. Hapa kuna kiji roundabout kwenye mita 230 mbele yangu. Alafu tunapiga kushoto, tunapiga kulia. Sasa hii inaniambia nipige kushoto, hii inaniambia nipige kulia. Hata nishakorogeka. Na sikudanganyi, hii kwa vile inanikuraga kichwa. Mimi sipigi kushoto. Kushoto. No entry for trucks. Huko kuruhusiwi trucks. Inabidi kushoto ndio njia. Kumbe sasa Hapa inabidi unatumia tu macho. Hiyo imekataa, imekataa niende huko kwa sababu hakuna njia upande huo, imekataa kabisa, imeniambia no way ama no through road for what we call heavy commercial goods. So inabidi tunashika hii ambayo inaruhusiwa magari makubwa. Leo sitaki kutafutana na shida, ni asubuhi sana, maanake saa hii ni saa 2 na dakika 22 mida ya asubuhi, masaa ya Ujerumani, ukipenda Western Europe, Europa ya Magharibi. So kama ni saa 2 asubuhi, niko very sure kama ni hizo street za barabarani huko vichochoroni huko kwenye vijiji vijiji, utapata labda kila mtu ndo anarauka rauka kwenda kazi, so ziko busy na gari ndogo. Sitaki kwenda kulana vichwa na gari ndogo. So wacha nitumie the escape route ambayo ni hii, ambayo inaniruhusu nitembee kwa madaha, kwa heshima na taadhima, bila kusumbuana na yeyote yule, iwe ni mwenda wazimu, mchawi, mateja, askari, kanjo na kadhalika. Hii barabara ni pana, hii barabara ni pana, so hii inaruhusiwa gari kubwa bila stress. Speed limit ni 70. Mbona iwe 70 jamani? Kuna nini huku? Mbona mnanipa 70? Gari inaita, mwendo unaita, mbona mnanipa 70? Mwendo unaita, mwendo unaita, barabara inaita, gari nataka kwenda, nyinyi mnanipa 70 for why? Otherwise mle mbele naona kuna roundabout nyingine, nafaa nitoke na first exit. Otherwise gachu, kuna basi mle, ile basi ndo naifuata. Actually it's not first exit, it's second exit. This thing was somehow drunk, so because the first exit ni hii, hiyo tunaitoka, tunaweka indicator kwenye hii yenye tunatoka nayo. Yeah. So wacha tupande na hii. Nishaona colleague Kakari anakuja, inamaanisha niko kwenye heshima na taadhima, niko kwenye usalama kabambe. Kama kuna animal anakuja almaarufu colleague, hiyo inamaanisha kwamba ustadhi, usiogope rorosi, usiogope rorosi, barabara yako hii. Alafu kama inaenda kunitoa kwenye highway, mashallah. Nishaona basi highway yenyewe kilomita 10. So hapa hivi unaangalia wale wa kwenda kushoto ndio wameambiwa wasimame. You just need to confirm that the road is clear by winding your shoulder. Winding ni ile kuangalia hivi kushoto kulia, just to confirm that the blind areas where your rear view mirrors cannot see, umeona kwa kutilt kichwa. So huku kwa sababu sisi tumesoma kuliko nyinyi huko east, tunasemaga winding, eh? So you do the winding, eh? Confirm mahali penye umepinda, unaangalia more than 90 degrees, unahakikisha kila kitu iko sawa. That's what we call winding, eh? Nyinyi mnasemanga sijui tilt your head, una tilt head kwani kichwa ni compass funda. Otherwise hiyo ni mahindi ya Ujerumani. Mahindi inakaa vibaya kama mademu wenu. Mahindi gani? Mahindi inakaa vibaya kama mademu wenu. What is the maize looking bad character, eh? The maize is looking bad character. Haipendezi kamwe, haipendezi mno. Huku speed limit ni 70 na nimeambiwa kuna kamera mahali. I'm very sure inaniuzia uoga. Sioni ishara yote. Oh, mita 700 sio hapa. Naniambia baada ya mita 700 ustadhi chungana na kamera. So acha nichungane nayo kweli, manake hawa Wajerumani nao kututega tu. Kututega tu. Otherwise yeah, na hapa kuna ka steep slope kama ninavyoona. In the next 700 meters, depreciation of 7 degrees ama 7%, 7% sio mbaya for only 800 meters. Ingekuwa ni ndefu 7% by the way, ukiwa na mzigo inaita. Ukiwa na mzigo inaita, the gravitational strength inakuvuta kukuvuta. Hapa ndo wanasema kuna kamera, speed limit ni 50. So naona ni it's a cross junction yenye inakontroliwa na mama yangu. Ingekuwa kuna parking pale ndo ningeenda kununua kama kibaga hivi na coffee. Wallahi Mungu asaidie tu nikivuka hapa nipate mahali kuna ka parking. Although ni mapema, sikulagi kabla ya saa 4 asubuhi, lakini ningechukua hiyo baga alafu niweke, ikifika saa 4 niipashe na microwave hapa hivi nitie ndani. But anyway, hapo kupata parking ya truck itakuwa ni ngori wallahi. Hichi mabaga mle wallahi. Nimekula machakula ya kujipikia mpaka natamani nikule maside chick, yani chakula ambayo si mimi nimepika. Unajua sometimes when you this is man to man conversation. Ladies, mnaweza pause hii sehemu until further notice. Unajua kuna wakati unakulanga, wacha tu hiyo inaweza fanya mtu apoteze ndoa. Otherwise yeah, tunasema tuko kwenye mji speed limit ni 30% or 30 degrees per, no 30 kilometers per hour. Mnapenda maneno ya usherati sana nawaona. I can see how you love the devil worshipper conversation. Mshindo na mlegee. Riswa, mriswe mno. Mriswe mno. Hapa speed limit ni 30. Naona mpaka basi loko mbele yangu inaniongoza kwa heshima na taadhima ikiniambia ustadhi, huku ni Ujerumani tunafuataga sheria titiri. Kolige dafu Mholanzi. Sheria ikiniambia utembee kwa hii spidi, hakuna la kupinga, hakuna wa kupinga, mwendo ni huo huo.
So hapa tunapiga cross, tunapiga straight, alafu pale mbele barabara inapinda. Bado kuna kamera hapa hivi na speed limit yake ni 30. So we do keep that distance. Hii ni gari inajiita Schreiter, Schreiter, Schreiter ama ni Schreiter. Wale ambao wako akina traka majani, hii jina mnalisomaje Kijerumani? Busreichen mit Genus, mama yangu Kijerumani kina ma pronunciation zingine za mwenda mwenda. www.schreiterbus.de Ujerumani, Germanistan. Watu wameniuzia uoga, kuna kamera hapa na sioni kamera yoyote. Hiyo ni ya kuuzia tu watu. Kamna kamera rorosi, kamna kamera rorosi. Nyinyi mmenikoroga hapa, waipo unapiga mno na hata hakuna la kupigia, kunikula kichwa tu hapa hivi futa. Unaniambia kuna kamera ya 30, iko wapi hiyo kamera? Simseme tu mnataka kututia wasiwasi ndio. Okay, hapo of course 30 imeisha, now we can do 50. Nafasi ya 50, kamera huku ni kama zote. I mean, lights. Lights kama zote. Of course iko kijani kibichi, twende twende ustadhi zinaniambia. Hapa tumerudi tena kwa speed limit ya 30, tulikuwa 50, yani wana change change tu. Advantage ya kama unakuwa na gari kadudu, unaweka tu mahali kama hapo hivyo, unakimbia kama ni kubuy kitu faster faster unarudi. Lakini sasa ukiwa na hizi maanimo hizi, I see dunia ikuagi upande wako. The world is never on your side. The world inakuaga iko neutral. Ni wewe uipange, manake haiwezi kukupanga. Sasa unalialia nini? Siweke namba 8, uache kutukula kichwa. Just engage 8 ya kitu kama hiyo. Shindo ukilialia wewe mwenyewe uko kwa automatic mode, alafu unanilialia, what do you want me to do? So just engage the lower gear yenye itakupatia heshima na taadhima. Hapa kuna kamera, hii ni ya ukweli. Umeona hiyo kamera? This one is a, now this is a truthful one, eh? But I guess kamera za Ujerumani zinapiga kwa mbele, zipigi kwa nyuma, si kama za unajua kuna zenye zinapigaga kwa nyuma, zinapiga as in from behind, zinapiga rear plate license, lakini za huku unaona zinapiga the forward one. So ziko barida, ziko barida, ziko barida. Hapa speed limit ni 30 hapa. Hapa speed limit ni 30, ukijifanya hiyo inapiga kwa mbele naiona. Hapo ukijifanya tu utoke nduki nduki, utaelezea sheria ulikuwa unaenda wapi. Na ndio huku uko na haraka, mbona huku umerauka ama mbona huku kesha? Wewe unaamuka saa 2 asubuhi na kuja kutukula kichwa. Sasa hapo ndo unajibingi. Teknolojia. Umeona hiyo teknolojia? Hapo kuna kamera, alafu kuna traffic light. Alafu hii cable ya yellow hii yenye unaiona hapa ni ya kucontrol camera, iko hapa hivi. Because the camera can see iko, so it's like in a sense ikiona gari pande hii kulingana venye ziko inaachilia taa nyekundu. Zisimame hizi zile ziende. Ikiona zile za kule zimefunga harusi inafungia huku zinaachilia zile. Teknolojia. Teknolojia ya Mjerumani. Otherwise huku ni kwao Ujerumani, kwetu ni Urumi. Sisi ni watu wa Urumi na tuko very proud of being Romanians, eh? Huko kwenu East tukirudi tutajua kama tutakuwa wa East ama tutaamua tu tukue Warumi, tunakuja kutembea wozolo wozolo. Naona sasa mvua imekubali kunya. Mvua inakunya mno. In the next 650 meters there's a restriction for trucks. Hey bro, whether there's a restriction or not, we are still proceeding bro. Cannot tell me nothing right now. Saa hii sitaki unikule kichwa na kunikoroga venye umezoea kunikoroga bana truck, bwana Navitrack. Na navigator imezoea kunikula kichwa hapa hivi. Unaenda inakupigisha machuo zingine za ajabu ajabu, alafu wakati umeingia tu kwa kichuo inapoteza rada. Sasa ni wewe ujitoe kwenye imekupeleka. Jinga sana. Otherwise tunaenda tu. By the way, round ilikuwa imepoa mzigo ya delivery point 7. Yaani ilikuwa ni beba beba walai. This trip was beba beba. Pakia mzigo mahali kunaitwa Eugene Ufaransa. Niko na destination 7 ndani ya Ujerumani. Destination ya kwanza ilikuwa inaitwa Ostdorf, Ostdorf something, yeah, Ostdorf ya kwanza. Ya pili ilikuwa naenda mahali kunaitwa this name, Bregemen. Ya tatu Stuttgart. Ya nne ni hapo nimetoka, nimesahau hilo jina, hapo penye Illingen. Ya nne ni Illingen. Sasa naenda ya tano, alafu niende ya sita na ya saba. 7 destinations. Na sasa ni mzigo kubwa, nilikuwa niko na tani 21. So unapata penye umeenda ni mahali penye like umeshukisha maybe tani 2, kwingine tani 4, kwingine 3. So approximately ilikuwa ni tani 2, 3, 4 kwa kila mahali. But anyway, mimi sipangagi kazi, mimi napangiwa, na kama nilivyowaambia siku nyingine hapo, silipi kwa kushukisha, silipi kwa kupandisha, nalipwa kazi. So wakileta kazi mbaya mimi naifanya tu, wakileta kazi nzuri mimi naifanya tu.
Kucomplain ni baadaye, lakini kazi zenyewe as long as ulipo umefanya trip moja, kwa nini? Mbona umeenda delivery moja? Hapana, hatufanyii hii. Hii si ile ya Glovo ati unalipwa kulingana na deliveries. Ukifanya delivery 10 kwa siku, mshahara utauonea paa. Ukifanya delivery kama 30 kwa siku, hapo utakula unono. Hii ni kamera nyoko, ni kamera ya 70. So hii hapana, hii ulipi kwa bidii yako. Hapa si pale tunasemaga kila mbuzi ale kwenye urefu wa kamba yake, la hasha. Hapa mbuzi anakula wastani sawa sawia. Yani hapa tuko kwa mzazi. Unajua ukiwa kwa mzazi, mzazi ana balance. Yes, of course anaangalia umri. Huwezi kuwa ati ako na mtoto wa miaka 17 na mwingine wa miaka 3 alafu mwekee ugali the same, mboga the same. Hapana. Anajua yule wa miaka 17 kidogo ni Mluhya somehow, atapiga ugali wa kueleweka. Alafu yule wa miaka maybe 3 anawekewa ka ugali size yake. Ana balance, yeye ni mzazi, so iko hivyo. However, hapa sisi sote ni wanaume wenye meno 32, tunapiga kazi sawa, route sawa, so hapa mshahara inakuwa ni Bennett, hakuna cha ho, wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni Mrumi, wewe ni Mkenya, la hasha. Uko kazi na kampuni ni ya mzazi hii, mshahara mnakula sawa, hakuna mambo ya kuangalia huyu ni mzungu, huyu ni gozi nyeusi. Kamna. Hayo mambo ya nyeusi na nyeupe ni hizo kampuni zenu hizo za Kifilisti na Kifarisayo. Hapa tuko kwa inaitwa parental advisory, parental management, parental company and parental consequences, eh? Yaani unajisikia tu uko huru, manake unajua yule senior ndio senior atakuwa amekupita, manake kuna zile zinaitagwa annual increment probably kwenye mshahara, lakini kwenye allowance ni same, allowance mnakula same, lakini kwenye ma basic salary maybe unapata kama kwa mfano mshahara basic salary ni 20,000, mwenye ako na miaka 5 kazini hawezi kula 20,000. Probably mwaka wa kwanza alipomaliza aliongeza 2,000, mwaka wa pili akaongeza 1,000, mwaka wa tatu 1,500. So kuna ile inaitagwa wanaitanga, ngoja, the word is bonus, but before bonus is loyalty bonus. Exactly, inaitagwa loyalty bonus. You've been loyal to that company and for that reason unazawadiwa, wanakurecognize, wanakuappreciate. That's the best thing about European companies na kampuni za kizungu. Hapa kando kama mtaangalia kuna train, sijui kama nitai capture, kuna matai matai ndio hiyo, eh? Train captures, random train captures. So tunasema uzuri wa mzungu ni kwamba wewe kama umefanya miaka 7 kuna bonus, as in kuna heshima unapewa. Si kama kule kwenu East unapata mtu anajiita senior kwa kampuni na yeye ni nikisema mnaelewa. Kwa leo nitaelezea, lakini siku nyingine nikisema unafaa uelewe wewe ni mkundu firimbi, yani unapuliza moshi, hamna kitu uko nacho isipokuwa tu kujiita senior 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 takataka. Wewe ni senior lakini uko na nini? Maana usenior unafaa ukuje na heshima yake. Usenior si kupewa gari mpya. By the way, gari mpya sio usenior, sio idanganywa na mtu. Unaweza pewa gari mpya lakini hiyo gari mpya haina maziwa, haitoi rorosi. Na kuna mtu akona mkangafu lakini anakula vizuri kukuliko. So usenior sio kitu ya kuja kutuambia ati oh, mimi ni senior. Wewe ni senior uko na miaka 7 kwa kampuni na mwenye ameajiriwa juzi mnakula mshahara sawa. Ni usenior gani? Takataka. Hiyo ni opus. So kuna kitu inaitwa loyalty. If you are too loyal, hata kama ni kwa ndoa unafaa uzawadiwe. Ukikaa na mke wako kwa miaka 5, mpe zawadi ya miaka 5. Akimaliza miaka 10, mpe zawadi ya miaka 10. Mkigonga miaka 20, bana mpe zawadi inaeleweka. Huwezi zawadi yenye unapatia mke wako miaka 10 si sawa na zawadi yenye unapatia mke wako. Hapa kuna kamera na sijui inapiga na ngapi. So bora tu nisimamie hapa maana yake ishawaka orange. Na nimeogopa ile kamera na hii kamera. So kuliko nijiletee balaa, wacha nisimamishe tu manake naweza kuwa navuka nimeingiza kichwa alafu ikani nyoko kamba ustadhi ulikuja kuendesha gari kifarisayo, wacha tukufundishe andabu akiangai mutuku nguku yai nukite ba kuteleva ngali sie bano uendeshe tengali nai nai umatha chau utwaithite ngali suna na no umanya ni ngali nene umatha chau wenda ata yu ni nai ni nai ukaba uka inda unakunua unakunua mitoki mitoki. Ah, Mungu sasa nibariki na mkamba. Hiki kamba imeingia sana. Ozolo ozolo. Otherwise ikishawaka amber the next inakuwaga ni green, so tunaendelea na safari yetu. Ikishawakaga amber the next inakuwaga ni green, so sisi tunachomoka tu. Na hapa tunasema speed limit ni 70, 70 haiwezi kunigonga hata kama na accelerate. It cannot punish you on acceleration. Hapa tuko kwenye line mbili, lakini in the next 180 meters barabara ya kushoto kwangu inakonda inaingiana na ya kulia kwangu. So mwenye anani overtake I guess ndiye wa mwisho. Mwingine akikuja kule atakuwa hana adabu. Wako na adabu wote, wamefuata foleni. Unajua kuna mwingine naona kabisa hapo hivyo umewekewa kwamba barabara inakuwa moja, alafu analazimisha. Alafu analazimisha.
Ni kama naenda kujoin barabara ya A8 if I'm not wrong. Afadhali A8 unajua naenda kushika autobahn. So in the next 750 meters I'll be leaving this vichochoro, so I'll be ending the video because I'll be joining what we call an autobahn, almaarufu a highway, almaarufu freeway, almaarufu autostrada, almaarufu autoroute. Haya yote ni majina ya highway, inategemea umetoka wapi. Nimesahau ya kule Uingereza. Uingereza wanaziitaga motorway. Jamani mna majina motorway, highway, whatever way. Hapa speed limit ni 50, is like kuna ka construction. So ile unaiona pale juu, that is the road number A8, barabara kuu A8 Germanstan, barabara kuu A8 Germanstan ya Ujerumani ukipenda. So mimi nachomokea hapa, naingia right hivyo, naenda na join the highway. I guess you can see, acha nizime white. I guess you can see the highway, although iko under construction. Unaona tower crane. Kwa wale ambao hawajui, ile ndio inaitwa tower crane. Unajua crane zinakuwa aina nyingi. Kuna mobile crane ile inakuwa ni kama kalori hivi alafu kana crane yake. Kuna crawler crane inakaa kama excavator, inakuwa na zile machain inatembea kama excavator but ni crane pia kivyake. Kuna gant crane zenye naonyeshaga nikishukisha mzigo humu na mle. Kuna tower crane kama hii ambao tower it's like of course tower mnaijua from the word tower lights, tower cameras, tower mast, ama mast, high mast, whatever. So yeah, so hapa speed limit ni 40. Naenda na nyinyi mdogo mdogo mpaka niingie kwenye highway. So speed limit ya 40, tutembee mdogo mdogo tu hapa hivi. So hii ishara iko hapa hivi inamaanisha no entry. Alafu hii ya blue inakuonyesha compulsory keep right, not turn, keep. There's a difference between keep right and turn right. So hiyo inakwambia compulsory keep right. Alafu hapo unapigishwa kanyoka kadogo ndo ujoin highway barabara A8. Discordia Mbulgaria yule niliwaambia, ukiona Discordia usisahau ni Mbulgaria. So tunakuja kujoin the highway and that marks the end of our colleague. Naomba kuingia. Shukran, shukran. Wacha nikuwekee hazard almaarufu, nimekuheshimu, nimekupa shukran zako uzolo. So tunakata video hii manake tushaingia kwenye highway. Tuliwaambia ma adventure ya highway ni the short reels, lakini haya ya vichochoro vichochoro ndio unaweza leta dakika 20, 18, 15 na kadhalika. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Muwe na siku njema iliyobakia. Sam labdia. Kalas.